Nahitaji kusikia haleluya zenye nguvu. Haleluya! Bado, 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 haleluya! Jamani, si tumebarikiwa? Tumemwona shetani tulivyomkanyaga, bado tunaendelea kumkanyaga. Haleluya! Hebu waliobarikiwa wasimame juu wamshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya!
Amen.
Amen. Basi Mungu awabariki. Tumeimba, tumecheza, tumemsifu Mungu wetu, lakini sasa ni kipindi kizuri ambacho Mungu anatamani kusema na roho ya mtu mmoja. Haleluya! Sema Mungu anatamani kusema na mimi jioni ya leo. Kwa hiyo mpe Yesu nafasi aseme na wewe. Tumecheza kweli, tumeimba kweli, tumemsifu Mungu kweli, lakini sasa ni nafasi ya Yesu kusema na mtu mmoja. Haleluya! Ambaye anayesema mimi natamani Yesu akaseme na mimi jioni ya leo, Yesu yuko tayari kumsikiliza. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Basi ni kipindi kizuri, tunatamani kuisikia sauti ya Mungu sasa. Kwa hiyo nitakwenda kuomba kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hebu kaa vizuri, msikilize Mungu ni nini anasema juu ya maisha yako jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninakuinua Mwokozi, ninakubariki, ninakutukuza kwa sababu hakuna kama wewe Bwana. Ndio maana Yesu tumesimama katika viwanja hivi siku tano Bwana, tukizinena siri za ufalme wako Mungu, tukicheza na kuimba, tukikusifu Mungu wetu uliye hai. Wengine wanaweza kuona ya kwamba tumechanganyikiwa, hatuna akili, tunacheza mbele zako Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Umetenda mambo makuu juu ya maisha yetu. Oh, tunakutukuza, tunacheza mbele zako Mungu wetu uliye hai. Angalia, ni wakati mwingine mzuri, tunatamani kuisikia sauti yako sasa. Baba, ninakusihi ukaonekane Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeponya na kuokoa, Mungu ambaye hujawahi kushindwa, Mungu ambaye unatenda mambo makuu ya katikati ya maisha yetu. Tenda mambo makuu kwa baba yule, mama yule, kijana wa kike na wa kiume, maana wapo ambao wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji kuponywa, wanahitaji kukutana na wewe Mungu uliye hai. Hivyo Baba, tunamkaribisha mtumishi wako sasa, sema naye mfalme wa mbingu na nchi. Baba, kamtumie upendavyo lile neno ambalo Bwana umekusudia kusema na makutano haya jioni ya leo, likapate kibali, likamtoe mama yule katika maangamizi, likamtoe baba yule katika kufungwa kwake Mungu. Baba, likaleta uponyaji juu ya watu wako jioni ya leo. Asante Mungu kwa sababu unaweza. Asante Mungu kwa sababu matendo yako ni makuu. Asante kwa sababu Bwana unakwenda kutenda makuu jioni ya leo. Pokea sifa Yesu, maana unaweza. Kwa utukufu wa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Haleluya, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi naomba ukae vizuri, utulie vizuri, usikilize neno la Mungu. Ninahubiri muda mfupi sana, lakini inawezekana hili likawa ni neno lako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako, Injili ya Luka sura ya 19. Injili ya Luka sura ya 19 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, Alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tunatangaza habari za Yesu, tunatangaza uzuri wa Yesu, tunatangaza matendo makuu ya Yesu ambayo ameyafanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wakati mwingine unaweza kufikiri tunazungumza habari za dini tu, kwa sababu kuna dini na kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma habari za mtu mmoja anayeitwa Zakayo. Huyu Zakayo alikuwa na dini, lakini watu wote wenye dini kuna kitu kimepungua. Kwenye dini bila Yesu kuna kitu kimepungua. Ndio maana watu wengi unaona ukiwa na Yesu, kama hauna Yesu huwezi kucheza kama watu walivyokuwa wanacheza. Hauko huru, una vifungo. Kuna watu ni hodari sana kucheza nyimbo za Diamond. Bwana Yesu asifiwe sana. Diamond ana nyimbo za ajabu ajabu, zingine mimi naona aibu kuzisikiliza wakati mama mkwe wangu yupo. Lakini kuna mtu mzima na akili zake timamu anacheza. Lakini ukimwambia hapa kanisani hawezi kucheza kwa sababu yeye ni mtu wa dini tu. Inawezekana dini yake inamzuia, inamfunga, haiko huru. Lakini ukimpata Yesu unakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona dada yangu Mwaine hapa alipokuwa anacheza, unaweza ukafikiri hana akili. Ni mama ameolewa, ana nyumba yake, ana maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu ameongeza kitu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona huyu mtu wa Mungu anaitwa Zakayo. Alisikia kwamba Bwana kuna dini na kuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna majumba ya ibada kama haya yana dini tu. Dini bila Yesu ni uchawi na ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongeza kitu kwenye dini. Ndio maana hata ukiwakuta Waislamu, ndugu zangu Waislamu, wanakuambia Yesu alikuwa Muislamu. Dini bila Yesu hainogi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dini bila Yesu. Zakayo alipanda juu ya mti, dini yake haikumtosha, akapanda juu ya mti, anataka amuone Yesu. Yesu ni wa rehema, akamwambia Zakayo, shuka upesi, twende nyumbani kwako. Na walipofika nyumbani, kuna kitu kilifanya dhambi. Lakini Yesu alipoingia nyumbani kwa Zakayo, Zakayo alipokutana na Yesu, umesikia ushuhuda anaotoa Zakayo. Anasema hivi, yani mimi kuanzia leo kama nikimdhulumu mtu, nikichukua mali ya mtu kwa hila, nikagundua kwamba huyu nilimdhulumu, ninamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anabadilisha maisha ya watu. Sisi wote tunaotuona tunacheza hapa, hatukuwa hivyo zamani. Maisha yetu yalikuwa yameharibika, wala tulikuwa sio watu wa kuaminika. Lakini tulipompata Yesu, Yesu ameleta badiliko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uko hivyo ulivyo kwa sababu umemkataa Yesu, umeikamata dini, na dini yako inakunyima furaha, Dini yako inakunyima amani. Umekuwa ni mtu wa wasiwasi. Umekuwa ni mtu ambaye kwanza wewe mwenyewe hujiamini kwa sababu hauna Yesu. Sisi ambao tumempata Yesu tunatembea kifua mbele, tunajiamini. Yesu analeta kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukawa mama, kipimo chako cha kuwa wewe ni mzuri ni watu wanapokupigia miluzi pie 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 pie, wasa, mimi watu wananipigia. Sisi tukiwa na Yesu unajiamini, mimi ni mama mzuri, na hata mtu hawezi kunipigia mluzi kwa sababu mimi ni mama mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza kitu jioni ya leo kwenye dini yako. Ongeza kitu jioni ya leo kwenye dini yako. Leta badiliko kwenye dini yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini bila Yesu ni mchezo wa kuigiza. Dini bila Yesu ni mchezo wa kuigiza. Unaishi maisha ya kuigiza. Unaishi maisha sio ya kweli. Unadanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo alipompata Yesu anasema maisha yangu yamebadilika. Kile ambacho nilikuwa siwezi kukifanya sasa ninaweza kukifanya kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo mtu wa Mungu wa Ulongoni. Siku hizi mpendwa, watu wamebadilika sana. Watu walipogundua uzuri wa Yesu, mabinti walipogundua uzuri wa Yesu, wamempa Yesu nafasi kwenye maisha yao, na Yesu anaongeza thamani kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watu walikuona